Huyu mtoto wa mume wako, sawa? Na ninamleta hapa, mume wako anatukimbia miezi 3 saa hizi haonekani.
Mme wangu huyu, mme wangu Bujra.
Eh, mume wako ama bwana wako Gachagua wewe.
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Miaka 7 saa hizi.
Yaani mimi niko na ndoa na mme wangu miaka 10. Kumbe ana mtoto wa miaka 7 huko nje.
Nakwambia atanijua babako.
Mama, tuenda.
Wewe naye nyamaza. Babako nipe kisunzi na wewe unitie kisunzi. Nakuzingua sasa hivi. Twende huko babako. Wenyewe. Oh, ifungua.
Subiri.
Huyu mpumbavu yuko hapa ndani. Keti hapa.
Huyu mwanamke naye ni nani? Ndio wazima ama iko sawa? Nikusaidieje?
Ukiniangalia fana kuomba omba. Huyu mtoto wa mume wako, sawa? Na ninamleta hapa, mume wako anatukimbia miezi 3 saa hizi haonekani.
Mme wangu huyu, mme wangu Bujra.
Eh, mume wako ama bwana wako Gachagua wewe.
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Miaka 7 saa hizi.
Yaani mimi niko na ndoa na mme wangu miaka 10. Kumbe ana mtoto wa miaka 7 huko nje. Haya, shida yako ilikuwa ni mme wangu ama ulikuwa utakaje?
Mimi shida yako mume wako, sio wewe. Mwanzo niulize vizuri, usije ukanitibua kabisa. Maana niko hot. Sikiza, huyu mtoto sasa ni Disemba, yataka kuvaa, yataka kula. Mwanzo kuvaa ndio muhimu kabisa. Sijui nielewa, sasa sema na mtoto amevaa kirojo kama hivi.
Sawa, la mme wangu la kwangu mimi. Kama shida ni nguo, naweza enda nikamchukulia mtoto manguo nikamletea. Naomba unisubiri hapa nikamchukulia manguo. Kama shida ni nguo. La mme wangu la kwangu mimi. Mtoto wa mme wangu ni mtoto wangu. Bujra ni mme wangu. Acha nikamchukulia manguo.
Ah, wewe ndio kahangaika huku kuja ninasomba kila kitu ama mtoto unamwacha hapa hapa.
Subirini naye.
Mpigie mume wako umwambie.
Vipi mke wangu? Nini?
Pole mume wangu na kutoka kazini. Nimepatikana na emergency. Napigiwa simu na rafiki yangu ananiambia mtoto wake ni mgonjwa. Sasa ningeomba tafadhali mume wangu nipeleke huko nikamwangalie.
Sawa, si mbali.
Si mbali, lakini kabla ya hivyo naomba tuingie hapa Naivas Baby Shop tumchukulie, kuna manguo nataka tumchukulie alafu tumpelekee.
Ah. Hapa Diani Baby Shop.
Yeah.
Eh, sawa.
Sawa mume wangu.
Basi isiwe mbali. Wewe tuingie tuchukue hizo nguo tuende mara moja.
Sawa mume wangu.
Kwa sababu nimepewa muda kidogo sana.
Haya, hatutakawia mume wangu.
Ah, sawa. Mke wangu umeacha milango wazi wewe. Ha? Hawa kina nani?
Wewe mpuzi sana wewe mwanamume. Eh? Umeona kama sitakupata mimi eh? Yaani uzunguka kote.
Ndio hawa wageni wenyewe.
Una haya mwana Isaya wewe. Chezea watu wengine lakini sio mimi, sawa? Kipaka chako hiki nakileta.
Eh.
Babako hapa.
Sasa si
Sasa nini ulikuwa hutaki mke wako ajue na nishamwambia sasa. Yuajua kila kitu. Nachoka kuweka kitu rohoni.
mke wangu, angalia ni unge
Wa, ungefanya nini? Ungekuwa wajibika wala singekuja nayo mtoto. Lakini untukimbia miezi yote hiyo. Watarajia mimi nifanye nini? Nitamlisha na nini? Ama kazi yangu uijue wewe? Dada ni mtoto wake huyu kama nilivyokuambia. Miezi hii 7, miaka 7 anamaanisha. Aliniambia siku mbili lakini linifika rohoni mke wewe, yani nikwambia mwanamke mwenzangu linifika hapa. Ingekuwa kama wewe ungefanya nini?
I'm sorry.
Dadi, hapa ni kwenu.
Niambie mtoto yuitwa nani?
Inaitwa Ibra.
Yuitwa Ibra. Niambia mtoto shida ni nguo.
Nguo tu.
Ndio hizi hapo. Namletea toi, namletea manguo.
Mambo si haya. Hebu shika angalia ile iko sawa.
Nazitoa pale Naivas Baby Shop.
Mashaallah. Mambo si haya. We, dadi, waziona hizi?
Shati lingine hili hapa.
Mambo meupe haya.
Haya, na nyingine dadi hapa.
Hicho kiatu hebu angalia kama cha kutosha. Sema uzichukua wapi?
Baby shop pale Naivas.
Pale Diani.
Diani Baby Shop. Diani Baby Shop.
Haya kuhusu mbona nilikuwa ununulia tangia kitambo. Na nilikuwa najua paitwa Diani Baby Shop. Mimi nilikuwa na vipeni vyangu kidogo, kisha itabidi pia mimi nipite napo hapo. Na mimi kamuongezee ongezee mwanangu, sitaki aibu ndogo ndogo. Hebu tuvitie sije tukavisahau akapeleka kwingine.
Mke wangu, angalia, mimi naomba unisamehe.
Mume wangu, tuko ndani ya nyumba nakupa kila kitu. Ukoenda kuzalisha wanawake wengine huko nje.
Nisikilize.
Usinisumbue. Mbona uko hivyo lakini wanaume hamtosheki nyinyi? Na usinisumbue.
Hilo mwanangu wenzetu sije mtu mzima pigwa kofi mbele ya mtoto.